Niwape faida ya kisomo ambacho kwamba ni mujarabu katika kuondosha haswa kusukumiwa uchawi. Hichi kisomo chaitwa reverse call. Si mimi nitakupigia wewe simu? Kawaida apigaye ndio afanyao nini? Alipae. Lakini mimi nakupigia na atakayekulipa nani? Kisomo hichi ukikisoma, yule akutumiao jini sio litapita patupu, larudi kwake. Akikutumia uganga utarudi kwake. Mujarab. Wajua maana mujarab? Yani ukifanya biidhnillahi taala, kama kuna mtu amekusukumia kitu, khalas, ajipange. Ajipange, ajue sasa aeke na ngao sasa ya kupambana nao, maanake itarudi. Na kawaida ukirusha kitu juu chaweza kwenda taratibu, lakini wakati wa kushuka sasa utasoma suratu Yasin, utasoma lakini kila aya katika suratu Yasin. Yasin ina aya ngapi? Sisoma kila siku ha? 87. Kila aya katika suratu Yasin ukiisoma, si utaanza bismillahir rahmanir rahim. Fungua suratul Ahzabi aya ya 25. Fungua suratul Ahzabi. Suratul Ahzabi aya 25. Nani amefungua? Kuna mtu amefungua? Suratul Ahzabi aya 20. Haya. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Ukisoma Yasin waisoma ini aya waradda Allahu alladhina mpaka mwisho. Wal Qur'anil Hakim waisoma ini aya. Innaka laminal mursalin waisoma ini aya mpaka umalize Yasin. Mwambie ajipange ule alokoroga. Kazi kwake sasa. We ushamaliza mchezo. Hii yaitwa piga ua. Waweza? Bora Yasin waradallahu alladhina mpaka mwisho. Si mpaka mwisho wa sura, mpaka mwisho wa hiyo aya. Wal Qur'anil Hakim. Bas. Siwe na haja kwenda kwa shekhe wala kwa nini, soma mwenyewe. Tosha hiyo? Hiyo tosha inshallah. Hutolalamika tena inshallah biidhnillah. Imefahamika? Imefahamika vizuri? Aya ya utasoma Yasin kila baina aya mpaka aya utasoma aya ya Suratul Ahzabi aya 24 mpaka 25. Hiyo waradallahu alladhina. Ahsant. Naam.